Game First Quality inakuletea filamu yenye mvuto wa aina yake inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa. Johari.
Fanya kazi hatua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Vituko katika maisha.
Kurupuka tu, hujui niko wapi, hujui niko na nani.
Nahitaji penzi lako la dhati kutoka moyoni na si pesa zako.
Directed by Vincent Kigosi.
Kazi njema.
Written by Steven Kanumba.
Majukumu, majukumu, majukumu. Sasa nimechoka.
Johari ndiye chaguo langu, na ndio maana nimeamua kumvisha pete.
Johari. Produced by Mtitu Game.
Ugomvi,
Johari. Umenielewa?
Migogoro,
Kipindi chote nilichokuwa nakuhitaji ulikuwa unanikatalia.
Sasa hivi ni mwathirika.
Wewe ni mpenzi wake na Jack.
Usaliti.
Niache! Unifai.
Game First Quality.
Usaliti wa mapenzi,
Filamu yenye mvuto wa aina yake katika hali halisi ya dunia ya sasa na uaminifu.
Wewe ni muongo, mnafiki na ustahili.
Johari.
Mimi sasa hivi ni mfu niliye hai. Unaweza ukachagua kunyoa ama kusuka.
Hadaa ya maangamizi,
Majonzi.
Umeniua. Umeniua.
Huna jipya Johari, wewe ni mtu wa kufa tu.
Blandina Chagula, Steven Kanumba, Vincent Kigosi,
Fadhili Omari,
Mwanaidi Suka,
Fatma Mvura, Mayasa Mrisho, Fatuma Makongoro, Ali Chaoa, Emmanuel Myamba na wengine wengi.
Johari. Game First Quality Production. Usikose kupata nakala yako. Johari, njia panda.
Unauona ule mlango? Ndio ulioingilia na ndio utakaotokea. Toka nje, toka nje, toka nje, Suzi, toka nje. Eti nikupe hifadhi, shetani mkubwa wewe. Nenda kwa huyo huyo leta ni funguo la moyo wako. Na nisikuone umekanyaga tena. Kuanzia leo mimi si ndugu yako tena. Nenda unakoenda. Na nikuona hapa kwangu nakuitia mwizi. Kahaba mkubwa wewe. Msogea.
Sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea. Sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea. Sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea. Sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea.
Yangu we nilichezea, sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea. Sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea. Sikitiko langu mimi nalia, maisha yangu we nilichezea.
E Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. E Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. E Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. E Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana. Umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna upako wa Mungu katika eneo hili. Kuna nguvu za Mungu katika eneo hili. Haleluya! Haleluya! Naam, wana wa Mungu, tazama, ni wakati mwingine tena wa kusikiliza neno la Mungu kutoka katika Biblia yake takatifu. Wapendwa, wakati na tafakari maneno ya kuzungumza nanyi, ndipo Bwana aliponisihi kuzungumza maneno haya kutoka katika Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Ningependa aliyefika atusomee.
Bwana akasema tena,
Bwana akasema tena,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njugu za miguu yao, Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa upele za utosini, ataifungua aibu yao siku hiyo ya Bwana, ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao.
Ndiyo, ndiyo.
Pete za masikioni, vikuki, taji, pete, vibweta vya marashi na mavazi ya sikukuu. Hata itakuwa badala ya marashi mazuri na itakuwa uvumi.
Sema uvundo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira ya Mungu ni kali. Ole wako we mwanadamu unayempuuza muumba wako. Tazama, Bwana akasema juu ya binti za Sayuni, kwa kiburi chao, mwendo wa madaha, macho ya kutamani, mpaka wakasahau kuwa yeye aliyewapa uzuri wao anaweza akauchomoa mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, katika huu ulimwengu wa sasa binti za Sayuni kama hawa wapo hawapo? Ole wako we mwanadamu unampuuza muumba wako. Ingekuwa heri kama leo ungetubu na kukiri uwe mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukae chini. Mwenye ushuhuda aje apite mbele, aje ashuhudie.
Mungu yamenigusa, ndio maana nimeamua kuja hapa mbele kutoa ushuhuda wangu. Baada ya wazazi wangu kufariki, ndugu alininyanyasa na kunitumikisha kazi, jambo ambalo linifanya nitoroke kwao na kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Lakini nashukuru baada ya kuja katika kanisa hili na kupata maombezi ambayo yamenipa faraja, na sasa nimeajiriwa hapa. Na ninamshukuru Mungu, naendesha maisha yangu vizuri na Bwana ananiongoza. Na ninawashauri mabinti wenzangu wasiwe kama mabinti Sayuni.
Mke wangu, sifikirii kama hilo unalolizungumza lina maana kiroho.
Eti halina maana kiroho. Sikiliza nikwambie Patrick, kuanzia leo sitakaa mbele ya kanisa, nitakaa nyuma ya kanisa kama waumini wengine, kwa maana haiwezekani.
Haiwezekani nini mke wangu? Tambua kuwa sisi ni watumishi wa Mungu. Tuna jukumu kubwa la kuongoza kondoo wa Bwana. Sasa haya mambo mengine ya kuvaa wewe ni ya ziada tu, na utambue kuwa wewe ni mke wa mchungaji.
Nikiwa mke wa mchungaji sitakiwi nikavaa nikapendeza.
Sijakataa. Kwani mara ngapi nakununulia? Mara ngapi Wakristo wanakununulia? Na mara ngapi wao wanakusifia kwa kupendeza kwako?
Patrick, yaani mimi kuvaa kwangu mpaka waumini wa Kristo waamue kununulia nguo mimi, ina maana wewe huwezi.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Kwa nini unataka kumuingiza Ibilisi katika mazungumzo haya? Nimeshakwambia sasa hivi tunakarabati jengo la nje la kanisa na tunahitajika kutoa michango yetu mbalimbali kama wafiwa, harusi. Naomba tusubiri mwezi ujao.
Patrick, sikiliza nikwambie, masuala ya mchango kanisani, kukarabati kanisa, sisi yote haya hayatuhusu. Kwa nini napohitaji kuvaa mimi unaingizia vitu vingine ambavyo havihusiki?
Jesus Christ!
Nataka je?
Hapana. Na sisi tunahitajika kutoa michango yetu yote, hata kwa kile kidogo tulicho nacho. Biblia inasema katika Hagai 1:3, mishahara yenu mwatia mifukoni mwenu, ambapo ni mifuko iliyotoboka isiyozaa matunda. Bwana anasema, pandeni mlimani mkailete miti, mjenge nyumba ya Bwana, kwani yaharibika. Hili ndilo agizo letu kutoka kwa Mungu, mke wangu.
Kwa hiyo
Bwana huwatendea haki walio wake na ni mwaminifu. Ametuahidi kuwa ombeni nanyi mtapewa. Kwani ni mangapi tumemwomba mkuu ameyatenda? Itakuja kuwa hivi, mke wangu, utavaa kila vazi litakalopendeza machoni pa Mungu, eh? Unaelewa?
Kuanzia leo sitakaa mbele ya kanisa, nitakaa nyuma ya kanisa kama waumini wengine, kwa maana masuala ya mchango kanisani, kukarabati kanisa, sisi yote haya hayatuhusu.
Bwana
Amen. Suzy.
Kuna barua yako imetoka kwa mchungaji wa Mbagala, alikuwa anaomba uwe mhubiri katika siku ya mavuno. Mchungaji, unaonekana tofauti, kuna tatizo?
Mama mchungaji.
Mama mchungaji, ni nini? Mchungaji, tunaweza kuomba pamoja juu ya hili, maana silaha ya ushindi ni maombi.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuitia jina lako Jehova Nisi, Jehova Shalom El Shaddai, Mungu wa mbingu na dunia. Baba, umesema kutumainia wewe ni kama mlima Sayuni hawatatikisika milele. Baba, jina lako ni taa imulikayo gizani kuleta mwanga. Basi mulika matatizo haya Bwana, mulika shida hii mchungaji, ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Suzy,
Be.
ubarikiwe.
Nawe pia. Mchungaji, nikuletee chai au juisi?
Chai. Jesus.
Mchungaji, karibu. Tukiombe kinywaji. Ee Mungu, bariki kinywaji hiki, kitakase kwa damu yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Karibu.
Jesus.
Vipi nini?
Uchovu tu.
Na kama ni uchovu, ni heri ukapumzike chumbani asikupumzika hapo.
Hello.
Halo baba mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen, Suzy.
Nilikuwa kwenye maombi, nimekumbuka kweli baba mchungaji.
Hallelujah.
Amen.
Nashukuru sana, nami nitakumbuka katika maombi yangu na mama mchungaji jioni ya leo.
Tashukuru Bwana akubariki na kukulinda katika usiku wa leo.
Nawe pia kuangazie nuru ya uso wake.
Naelekea kulala. Ungependa niote ndoto zipi katika usiku wa leo?
Yoyote tu yenye kumpendeza Mungu.
Okay, usiku mwema.
Nawe pia.
Ni nani huyo?
Oh, ni Suzi alikuwa akitutakia usiku mwema na akaomba tumkumbuke katika maombi ya jioni ya leo. Aha.
Jana Bwana kaniongoza kuota ndoto nzuri sana ambayo imenifariji moyoni mwangu.
Ni ndoto gani?
Ni vizuri ungeanza wewe, maana jana uliniahidi utanihadisia ulichoota usiku.
Hebu anza wewe.
Hapana, anza wewe.
Nimeota juu ya ukombozi wa wana wa Israeli. Wewe je?
Mchungaji, ndoto yangu kwa kuielezea tu hautoielewa, labda kwa vitendo. Sawa.
Okay. Sawa.
Nilipokuwa katika ndoto nikamuona mwanamume mzuri yupo mbele yangu, alafu mkono wake mmoja kaweka hapa kwenye kiuno changu, alafu mwingine wa pili ukafuatia hapa, na wangu ukawa hapa, na mwingine ukawa hapa. Baba mchungaji, ungekuwa ungefanya nini?
Kwa kweli ilikuwa ndoto ya ajabu sana.
Mchungaji, tunachelewa, karibia ibada inaanza.
Oh. Asante sana kwa kunikumbusha. Ila nilikuwa natafakari maneno mazuri ya kuzungumza na wana wa Mungu Jumapili ya leo.
Okay.
Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen, mpendwa wangu.
Steve! Steve, my son!
Yes, Daddy.
Oh, time.
Daddy, I'm okay.
Tunachelewa ibada mwanangu. Leo umependeza mno. Maana hata marafiki zako wakikuona watafurahi sana. Yaani kipindi kifupi ulichokaa Marekani kimekubadilisha. Umekuwa kana kwamba si Mtanzania.
Daddy, that is a joke now.
No. Serious. But do you remember about it?
What's that? Money?
Yes.
Come on, Daddy, every time.
No. Mwanangu Steve, miaka mitatu uliyokaa masomoni Marekani, kwa nini Bwana alikuongoza, alikubariki? Lazima tumtolee shukrani zake kwa ukarimu aliyokutendea.
Okay.
This is very important, my son.
I know that.
Let's go.
Daddy.
Yes, my son.
But we didn't finish our discussion yesterday. Maybe before we move, can you get at least 10 minutes to finish it?
Sawa.
Thank you. Daddy, as I told you, Daddy, how many? You know, okay. Nimeshakuwa kijana mwenye akili timamu. Namaanisha najua jema na baya lipi. Daddy, ndivyo nilivyoweza kutambua kwamba hivi sasa nahitaji kuoa.
Ina maana Umeshapata mchumba?
Yeah, actually, swala la mchumba is not.
Okay. Let's go. Tutaimaliza.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ningeomba kumkaribisha Mzee Ezekieli, mzee wetu wa kanisa, aje kumshukuru Bwana. Haleluya.
Asante, asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana wapendwa. Bwana ametupenda kwa kukutana tena siku ya leo mahali hapa. Napenda kumkaribisha mwanangu Steven aje hapa mbele ili tutoe machache kwenu. Ndugu wapendwa, waliokuwa wengi wenu, nafikiri mnafahamu kwamba mwanangu Steven alikuwa kule Marekani masomoni muda wa miaka 3, na sasa Bwana alimbariki, alikwenda salama, na Bwana alimbariki, alirudi nchini, alirudi nyumbani. Hakuna budi kuja kutoa shukrani zake Bwana. Karibu Steven.
Praise the Lord. Kama alivyozungumza baba yangu, kwa shukrani zetu au shukrani zangu, napenda kumtolea Bwana $300. Bwana azidi kuwabariki sana. Bwana apewe sifa. Asanteni sana wapendwa.
Ubarikiwe. Ubarikiwe sana.
Dada, kusema kweli na wewe kuzungumza kwamba sauti yako imenivutia sana leo.
Asante, nashukuru.
Lakini pia hata uimbaji wako umenibariki sana Jumapili ya leo. Lakini hicho ulichonacho ni kipaji na karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo itumie vyema kuwavuta wengine walio bado nje, tuwe nao ndani kama kondoo wa Mungu.
Nalifahamu hilo, ndio maana itumie kwa kumsifu Bwana, na hakika nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
May I know your name?
Suzy.
Susan. You have a beautiful name, you know.
Thanks.
Kuna umuhimu wa kurudia jina langu?
Hapana. Steve, eh?
Wow. Wonderful. Okay. What I want to say here that this world now, you cannot connect.
Hello?
Halo baba mchungaji. Naomba uje nyumbani, nahitaji maombi yako tafadhali.
What Suzy?
Njoo mchungaji, nakufa.
What Suzy?
Njoo.
Una tatizo gani?
Njoo, nakufa.
Oh, okay. Suzy. Hello?
Ni nini?
Suzy analia, anapiga kelele.
Anasema anahitaji msaada wangu.
Jesus Christ. Twende basi tukamsaidie.
Mimi ningeonelea wewe ubaki tu, angalia nyumba. Okay? Nitarudi tu. Sawa.
Sawa. Bwana akutangulie.
Amen.
Mchungaji, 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 asante, asante umekuja.
Suzi, una matatizo gani? Una matatizo gani?
Njoo huku mchungaji, njoo huku, njoo mchungaji, nahitaji maombi.
Nataka maombezi aina gani?
Nahitaji maombi, nahitaji maombi.
Maombezi maombezi ya aina gani unahitaji?
Mchungaji yoyote, mchungaji, mchungaji, please, mchungaji, nahitaji maombi, nahitaji maombi yoyote mchungaji, mchungaji,
Suzi, maombezi gani? Unataka
mchungaji, mchungaji, nahitaji maombi yako wakati usiku nateseka. Mchungaji.
Suzi, nimepewa jukumu kubwa sana la kuongoza kondoo wa Bwana. Hivyo nitakuwa katika hali mbaya sana ikija kujulikana hii hali. Nilikuwa naomba ukuwe na usiri mkubwa sana. Nafikiri tumeelewana.
Sawa.
Mtumiaji wa simu uliyempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The subscriber you have dialed is not.
Ee Mungu Baba, Ee Mungu wa Israeli, Ee Mungu wa Isaka na Yakobo, naomba umbariki mume wangu, naomba umsimamie kwa jina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Ee Yesu mwema, naomba mtumie malaika wako mtakatifu akamlinde na shetani akashindwa kumzuru kwa kitu chochote. Ee Yesu mwema, kwani wakati huu ni usiku sana. Ee Mungu Baba, umwepushe na mabaya yote, akatembee katika nyayo zako kwa jina la Yesu Kristo mwa Nazareti. Asante Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Asante Baba.
Bwana asifiwe sana.
Simu yako iko wapi? Na kwa nini ulizima? Na wakati unajua kabisa umeondoka kwa tatizo gani na unahitaji kuwasiliana na mimi mara kwa mara.
Ni kweli, lakini hii simu iliishiwa chaji, hivyo nikaomba kuichaji pale pale wakati naendelea kufanya maombezi.
Na hiyo chaji uliipata wapi?
Iko pale pale kwa Suzi.
Na mbona ulichelewa?
Oh, ni kweli ni siku ya tatu sasa hivi anatokewa na vitu vya ajabu sana. Hivyo nikaona nimuombe kwa jina kuu lenye mamlaka, Yesu Kristo. Namshukuru Mungu, shetani alishindwa.
Asante Yesu.
Njema. Na ndivyo alivyokuwa na ndivyo mpaka sasa alivyolelewa.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amen.
Sasa mchungaji, kama nilivyokudokeza hapo awali, kijana wangu baada ya kutoka masomoni na kurudi, ameshafikia sasa wakati wa kuoa na sina budi kumzuia. Nimeona ili swala siwezi kulifanya peke yangu, bora nilifikishe kwako mchungaji.
Umri
Umri unamruhusu tu,
unafikiri ataweza kukaa na mke?
nadhani Bwana akimtangulia ataweza tu.
Maana maandiko yanasema utawaacha baba na mama yako, utaungana na mwenzi wako, nanyi mtakuwa mwili huu.
Na ni kweli, ni kweli nadhani hata nitakapomfikishia hizi taarifa atafurahi sana.
Lakini ni sawa, hatutaki kumzuia, ilimradi amekubali mwenyewe na ameridhia mwenyewe. Kumwacha tu, kwa sababu dunia hii ya sasa inawapoteza sana vijana wetu, kwa kwamba kama yeye ameridhia, basi inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Nashukuru sana.
Lakini kama zilivyo taratibu za kanisa, wanatakiwa wakapime afya zao, vile vile ili tuje tuweze kuwabariki katika hilo tendo ambalo wanataka kulifanya mbele ya Mungu.
Hilo mimi nafikiri mchungaji halina tatizo. Halina tatizo. Kazi njema.
Asante sana. Asante. Mungu akubariki sana.
Wow. Baby, Susie, you know, I want to give you my word, my trust, my soul, and my love to you. That because I love you, I need you, baby. And I care about you. Please, Susie. Please. Please. Can you say something? Baby, I think you don't know how much I love you. You're my everything. Everything, baby. Hasta la vista. I don't want to lose you. Susie. Susie.
Yes, nakusikiliza.
Kunisikiliza tu haitoshi. Lakini pia unielewe. Unikubalie ombi langu. Sawa. Susie. Hebu ifanye ndoto yangu iwe kweli. Uwe mke wangu. Tuzae watoto. Tuishangaze dunia. Susie. Look, my life without you is like a pen without ink. I can't function. I can't do anything without you. Please, come to my world. You're welcome, baby. Susie.
Steve, subiri kwanza tuwasikilize wazee wawe waamuzi wetu wa mwisho.
Hata kama inabidi kwanza si tushabiane, tupendane, turidhiane.
Hata kama.
Susie, nakuuliza tena kwa mara ya mwisho. Please, baby, hear my voice. Naumia juu yako. I repeat again.
My life without you is like a pen without ink. I can't function, baby. Okay. Will you marry me?
Yes.
What? You? Do you say?
Yes.
Oh my God. Are you serious? Will you marry me?
Yeah.
Ah.
Bado muda wake. Bye.
Ni vyema kabla ya yote tukawajua kiundani historia zenu, kama mlishawahi kuwa na mahusiano hapo mwanzo au ndio mnakutana hapa.
Ndio tunakutana hapa.
Wazee wangu wa kanisa, naomba kama kuna yeyote mwenye wa kuwauliza vijana wetu basi aweze kuuliza.
Je, vijana wangu, kati yenu kuna mtu ambaye ameshawahi kuzaa?
Hapana.
Hapana.
Nami nalo la kuongezea vijana wangu. Je, kuna mmoja wenu alishawahi kuishi maisha ya ndoa au kufunga ndoa bila kanisa kujua?
Hapana.
Hapana.
Na je, mmeridhia kuwa wachumba na hatimaye kufunga ndoa takatifu?
Ndio mchungaji.
Sasa taratibu za kanisa, kabla ya yote ni lazima mkapime, kila mmoja ajue afya ya mwenzake na aridhie kuishi naye mara ya majibu kuletwa. Lakini sisi hii hatuna wasiwasi nayo juu ya hilo. Lakini lazima tufuate taratibu za kanisa. Sawa.
Sawa mchungaji.
Mzee Ezekiel,
Naam mchungaji.
kanisa linakupa jukumu la usimamiaji wa upimaji wa afya za hawa vijana. Nafikiria kwamba zoezi zima litakwenda kama ipasavyo.
Hilo nafikiri halina shida mchungaji.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Suzy and Steve, Bwana awaongoze.
Amen.
Niliwaza kuwa na mtu ambaye atanipenda na mimi nimpende. Na sasa nakuona wewe ndio unayenifaa.
Lakini tambua kuwa mimi ninaye mke na haitowezekana kuoa mara mbili.
Nalifahamu hilo. Kwani mke wako ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Ina maana mimi nitapoolewa na Steve, mimi na yeye basi.
Hapana. Mbona mimi niko na wewe na ninaye mke wangu, kwa nini wewe isiwezekane?
Huoni kuwa nitakuwa na msaliti mume wangu?
Mbona mimi namsaliti mke wangu, kwa nini wewe isiwezekane? Sikiliza Suzi, fanya hivi, wewe olewa na huyo kijana. Ukifanya hivyo basi nafikiri yani tutakuwa tumeziba yote haya ambayo yanatendeka sasa hivi, na hili penzi letu likadumu zaidi na zaidi. Unaelewa?
Okay. Sawa.
Mbona umekuwa mnyonge sasa wewe? Umeridhika? Eh? Umeridhika?
Sawa.
Asante.
Umetoka wapi sasa? Patrick, Patrick mume wangu. Mchungaji, muda huu wote unatoka wapi? Biblia yako iko wapi mume wangu? Nashukuru. Uliona mimi ukiniaga itakuwa tabu. Patrick, kumbuka siku ya ndoa yetu jinsi ulivyoapa. Patrick, kumbuka siku ulioapa kuwa mchungaji, kuongoza kondoo wa Bwana. Sasa hivi unafanya nini Patrick? Nimekosa nini Patrick kwako mimi?
Mchungaji Patrick,
Naam.
kazi ulionituma nimeimaliza.
Hongera.
Asante. Asante.
Ehe.
Zoezi zima lilienda vizuri tu, na hata majibu yaliyotoka hayakuwa mabaya, ni mazuri tu.
Bwana wa majeshi anastahili sifa.
Amen. Lakini imegundulika kwamba kati ya hao wawili
Mmoja wao ameambukizwa virusi vya ukimwi.
Ni nani?
ni Suzi mchungaji.
Jesus Christ. No, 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 no. Mungu wangu. Nimekwisha. Nimekwisha.
Hapana, hapana mchungaji. Kinachotakiwa sasa hivi tuwe karibu na Suzi.
Na mimi je?
Hapana mchungaji, bado naye ni mwanakondoo, tunaye zizini, yafaa tumfariji.
Sasa na mimi je, mtanifanya nini?
Hakuna.
Oh.
Mungu.
Suzi, Suzi. Kwa nini hukuniweka wazi juu ya afya yako mapema?
Unajuaje kama mimi ndio chanzo cha hilo tatizo?
Wewe ndio chanzo. Ni miaka mingi nimeishi katika ndoa yangu bila matatizo yoyote. Iweje kwako?
Hata mimi sielewi.
Unaelewa? Mungu Jesus. Ikiwa wewe uko hivyo, hata mimi pia nitakuwa hivyo. Na vile vile hata mama mchungaji naye atakuwa hivyo.
Sikiliza Patrick, naheshimu jukumu lile la kanisa kuongoza watu wa Mungu. Na laiti ningejua hivyo nisingekutenda kama ulivyofikiria. Na je, kama unaweza kutembea na mimi, utashindwaje kufanya kwa watu wengine?
Muda mrefu nipo katika ndoa yenye uaminifu na utiifu. Sikuweza kuja kuwa kama hivyo. Kwa nini umeniaibisha? Umeniangamiza? Suzi, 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 Suzi. Mungu Baba, niangalie tena upya Baba. Niangalie tena upya Baba. Andika jina langu tena. Andika jina langu upya. Andika jina langu upya katika kitabu chako cha uzima.
Steve, sasa unasemaje? Uko tayari kumwoa Suzi?
No, Dad, I can't.
Je, ulishawahi kutembea naye?
No. Hata siku moja.
Ah, good. Good my son. My son.
Yes, Daddy.
Jua kwamba dunia sasa imebadilika. Magonjwa ni mengi na yapo mabadiliko ya kila namna. Inafaa uwe makini sana Steve.
Daddy. Siku ya kwanza namuona Suzi. Umbo lake, sura yake, sauti yake, macho yake, also the way alivyokuwa akiperform church. Huwezi kufikiria kwamba anaweza kawa vile. I don't know.
Huwezi kumwangalia mtu kwa vigezo alivyo navyo, maana vijana wa sasa, mabinti huharibika wakiwa bado wangali wadogo. Hivyo mwanangu, yafaa ni kumwomba Mungu. Akikusaidia basi unaweza ukapata binti au mchumba aliyo sahihi.
Yeah, ni kweli, lakini Susan nilimpenda sana ndani ya moyo wangu.
Usijali, kubali haya ninayokuambia.
Nimesimama mbele yenu, mbele za kanisa, machoni pa Mungu, kutubu na kuomba msamaha kwa dhati. Mwanzoni niliposimama hapa kushuhudia, nilitoa ushuhuda wa uongo. Historia yangu ya kweli ni hii. Tulizaliwa wawili, mimi na dada yangu. Mimi nilikuwa naishi kijijini na wazazi. Dada yangu aliolewa mjini. Baada ya muda baba alifariki na mama naye.
Magumu kijijini. Baada ya hapo maisha yalikuwa magumu kijijini. Dada yangu akanichukua nikaenda kuishi naye mjini. Kufika huko shemeji yangu akaanza kunitaka kimapenzi. Niliogopa dada asijue.
Wow.
Shemeji, unafuata nini chumbani kwangu?
Nilishakukataza kuniita shemeji. Suzi. Naomba uniite mpenzi.
Na dadangu je, ya kuiteje?
Kumbuka hapa ni nyumbani kwangu. Sasa una wasiwasi gani? Njoo basi kwanza Suzi.
Shemeji, subiri kwanza nivae.
Njoo kwanza. Njoo nibusu basi kwanza nibusu. Come on.
Shemeji.
Bosco! Bosco, my mister! Oh, Mungu wangu. Nini Bosco? Mungu mie. Mamangu angekuwa haya, singekuwa haya. Susi! Susi mdogo wangu. Susi! Susi! Ametongoza mwenyewe dada yangu. Bosco mume wangu. Okay, sawa, sawa Bosco.
Twende, twende. Toka nje, toka nje Suzi, toka nje. Ondoka, ondoka. Na kuanzia leo mimi sio ndugu yako tena. Nenda unapoenda. Na nikuona hapa kwangu nakuitia mwizi. Kahaba mkubwa wewe. Hebu sogea huko.
Watching the stars
Nakupenda kuliko dada yako. Na siwezi kuacha uteseke kwa ajili yangu.
at night in the moonlight.
I love you so much.
Watching the stars at night in the moonlight.
Na leo Kuanzia leo hapa patakuwa nyumbani kwako, na vitu vyote vilivyomo ndani ni vya kwako, na hata kama sipo, labda unahitaji kitu, basi nipigie simu, okay?
Mpenzi wangu, kweli unanipenda na kunithamini.
Mimi yeah.
Bosco, taendelea kupenda daima.
Oh baby, nami nafurahi sana kusikia hivyo. Asante sana baby. Okay, yote ni hivi. Alex, huyu ni Suzy ambaye ni mdogo wa mke wangu.
Yep.
Suzy anaitwa Alex, ni rafiki yangu, my real best friend, na ndiye mkurugenzi wa kampuni hii.
Okay, nice to meet you, Suzy.
Tena nashukuru kukufahamu.
Kama jinsi nilivyokuelezea kuhusiana na ile nafasi ya kazi.
Kuhusu kazi. Kuanzia leo huyu ni mwajiriwa hapa. Ila vyema angeanza kazi kesho na utaratibu wote wa utendaji atapata kesho hiyo hiyo. Hamna neno.
Okay, nashukuru sana kwa kuwa sikutegemea kupata negative answers. Naomba usiniangushe, naomba umlinde ndugu yangu kwa hili.
Ondoa hofu kwa hilo.
Suzy, naomba ufanye kazi kwa ufanisi. Kumbuka kazi ni kipimo cha utu. Sawa?
Sawa.
Kwa kusema hivyo, nasema kazi njema.
Nashukuru sana. Usijali.
Kesho.
Lakini haya hayakuwa makubaliano yetu. Tulipanga unipe 800,000 kwa ajili ya biashara. Unanipa 500,000 zitanisaidia nini?
Mpenzi wangu, nafanya yote hii kwa sababu nakupenda. Nikipata nyingine nitakuongezea.
Staki, staki, staki. Kama maskini wacha nife nao.
Suzy, Suzy, my African queen. Yaani ninakupa pesa na unatoa pesa.
Sio hivyo Azizi wangu.
Hey! Lazizi wako? Inamaanisha una lazizi mwingine zaidi yangu? Sikiza bro. Hunifahamu na wala sikufahamu. Na huyu ni mpenzi wangu. Hivyo toka nje.
Tafadhali funga muda kule.
Baradhuli mkubwa wewe.
Sikiliza kijana. Unanivunjia heshima, unanikosea adabu. Hivi basi, get out.
Sitoki.
Utatoka. Toka. Yaani wewe unanilia shida, una shida ya pesa. Kumbe unakuja kuongea takataka. Sasa kwa hicho ambacho umekifanya, sikutaki na sikuhitaji tena katika ofisi yangu. Umenisikia?
Alex, usiniache katika msitu wa wanyama wakali kama hivi.
Ni heri uliwe na wanyama kuliko kuendelea kuwa na wewe baradhuli mkubwa. Kumbe shinda mitume, ndio?
Unafanya nini hapa Mr. Alex? Rejea kauli yangu pindi nilipomleta huyu binti mimi ofisini kwako.
Sikiliza Bosco. Huyu msichana alinivutia kimapenzi. Na kama mpenzi wangu, lakini kwa hicho ambacho umekifanya, sitaki na simhitaji tena.
Alex, Alex, Alex!
Katika
Sikumleta huyu binti ili muwe wapenzi, sawa? Na kuna kuniuliza kwanza kabla ya kufanya upumbavu wako.
Haya, naomba usinitukane, sio mpumbavu.
Hii mpumbavu ndio.
Sio mpumbavu.
Mpumbavu ndio. Hey. Unanitenda mimi Alex, mimi? Oh my God. I can't believe it.
Bosco.
Kwa nini unanitenda mimi? Mimi?
Bosco, Bosco, my young brother. Ulitegemea nini kuletea msichana mzuri kama katika ofisi yangu?
Unasema nini Alex? Hey, wewe hujui kama wewe ni msichana wangu?
No. Hukuniambia kama msichana wako, bali uniambia kwamba ni shemeji yako.
Good. Niambie. Kwa nini unanitenda? Eh? Kwa nini unanitenda?
Suzy,
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Naomba unisaidie rafiki yangu na matatizo.
Vipi, umefiwa?
Alex kanifukuza na vitu vyote kanichanganya.
Usiniambie Suzy. Alex.
Na kazi pia kanifukuza.
Suzy, acha uongo. Alex mpenzi wako kweli anaweza kufanya hivyo?
Amenifumania. Amenifumania.
Kwa hiyo
Jessica rafiki yangu, naomba nionee huruma, naomba hifadhi yako.
lakini unakumbuka aliyekuwa mpenzi wa Alex mwanzoni?
Ni wewe.
Suzy, unaweza ukaniambia nani alikuwa mwenyeji wako baada ya kuanza kazi kabla ya Alex?
Ni wewe.
Nani alikuwa chanzo cha ugomvi mpaka kufikia mimi na Alex kufarakana?
Lakini kumbuka nilikuwa mgeni.
Ulikuwa mgeni eh? Sasa tutakufunza jiji. Unajua uchungu wa mwanaume wewe? Eh? Suzy,
Jessica rafiki yangu, nionee huruma, naomba hifadhi yako.
usijali. Unauona ule mlango? Ndio ulioingilia na ndio utakaotokea. Eti nikupe hifadhi, shetani mkubwa wewe. Nenda kwa huyo huyo leza ni zingola moyo wako na nisikuone umekanyaga tena hapa.
Maisha yangu we nilichezea.
Sikutambua kama ni hadaa na ulimwengu shujaa. Maji yakamwagika nikashindwa kuyazoa. Ee Mungu, kumbe si vyote ving'aavyo ni dhahabu. Kila aliyenitamkia ananipenda, niliona kweli ananipenda kidhati, nami nikachanganya kila mtu nikampa penzi langu, nikakosa uamuzi wa kumchagua mmoja awe pekee katika maisha yangu, kwani tamaa ya mali na pesa ilinikabili. Wakati mwingine nilihitaji faraja ya mapenzi na kumridhisha yule nimpendaye kwa dhati. Kumbe nilizidi kupoteza mwelekeo wa maisha yangu. Ngamu.
Oh my God, Suzy. Siamini macho yangu au unaota?
Uamini macho yako nini wakati ndo tabia yake? Eh? Eh? Hem, twende huko. Unashangaa nini?
Lazima uwe na huruma. Kumbuka huyu ni ndugu yako tena wa damu, eh? Lazima uwe na huruma.
Kama angekuwa ndugu yangu mimi wa damu, asingetenda jinsi alivyonitendea. Na kamwe sitoweza kumsamehe.
Pamoja nayo ana haki ya kusaidiwa. Please, naomba nimsaidie.
Ukishuka na mimi nashuka, ubaki na huyo changudo wako.
Okay.
Wewe kama ungejua yule ni ndugu yangu wa damu, ungetenda jinsi ulivyonitenda.
Fine, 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 fine.
Na kamwe sitokaa nimsamehe. Kwani amenipa baguzi kubwa katika moyo wangu. Mwacha endelee kujiuza. Hem, tuondoke. Toa gari. Twende, unasubiri nini? Au nikuache ukae na huyo mlani kahaba wako?
Na mali mpya dia bwana. Hebu angalia mwenyewe, tunacheki mtoto nimeumbika umbo la malaika. Nini huyo? Nini huyo? Achana naye huyo. Mgoloko bwana. Nini mshamba huyo? Mimi na vitu vipya bwana. Ovyo. Umebugi.
Simama basi. Mbona hivi? Wenzetu basi. Nitakupa kila kitu unachotaka. Usijali.
Mzigo huo shauri yako.
Sara, nipe pesa yangu basi.
Usihofu binti, niko kwa ajili yako. Kuna mwenzangu hapa nje ataingia ndani, akishamaliza shughuli zake basi mimi nitakupa zote.
Eh?
Usihofu wala usijali, nipo kwa ajili yako, na mimi ndio niliyokuja kwa usijali.
Tujapatana hivyo.
Tayari hilo nalitambua.
Mi sitaki. Mi niliongea na wewe, mi siongee na wewe mwingine na siwezi tena.
Usijali binti, ni hali ya kawaida tu.
Mi sitaki. Mi sitaki.
Katika dunia hii tunayoishi, majaribu ni mengi sana. Mioyo na roho zetu zinaumizwa. Tumwombe Mungu msaada wetu. Katika dunia hii tunayoishi,
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Jambo mama.
Naomba maji ya kunywa.
Usijali mwanangu, nitayapata.
Zinaumizwa. Tumwombe Mungu msaada wetu.
Kushawishiwa maisha magumu, msaada ni Mungu wetu. Oh, tumwombe Mungu, maana pekee
Asante. Asante mwanangu kwa kushukuru.
msaada wetu.
Binti, unaelekea wapi?
Huko Mbeya.
Oh, binti yangu, hebu punguza mawazo ili ufike salama. Oh, binti yangu, una kitu gani?
Aisha mama.
Maisha.
Nipoteza mwelekeo.
Binti yangu mpendwa, hali ninayokuona nayo inanikumbusha kipindi ambacho nilipokuwa msichana mrembo kama wewe. Sikuweza kupata kazi nzuri mpaka nitembee na mabosi, nao walinizalisha na kunitelekeza. Nililia, niliumia, niliwachukia sana wanaume milele na milele. Lakini siku moja nikakutana na mwanamume mkweli, mwaminifu, ambaye aliweza kutoa hasira zangu, machungu yangu.
Ni nani huyo mama?
Na aliondoa kabisa matatizo yangu.
Naweza kumwona huyo mwanamume?
Muda wowote ukimhitaji huja.
Mama, naweza nikamwona?
Huitika wito kwa mwenye nia. Hakuna mwingine ila ni Yesu Kristu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristu. Yeye hufuta dhambi zetu, masikitiko yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Karibu kanisani kwetu, uwe mmoja wa waumini wetu. Umpokee Bwana awe mwokozi wako katika maisha yako.
Je, binti, uko tayari?
Ni vizuri ningepata na kazi ili nisitegemee tena wanaume.
Oh, binti yangu mpendwa, Bwana husema hivi, niiteni nami mtaitika, niombeni nanyi mtapewa. Swala la kazi ni dogo kama matatizo yako yote utamkabidhi Bwana. Je, uko tayari kujiunga katika kanisa letu?
Na tangu siku hiyo nikawa nasali katika kanisa hili kwa msaada wa yule mama, lakini nilikuwa sijampokea Yesu Kristo awe mkombozi wa maisha yangu kikweli. Lakini sasa hivi nimeamua kumkabidhi maisha yangu. Na hivi sasa mimi ni mwathirika. Lakini naomba mnisamehe, kwani nimelitia kanisa, nimeliumiza kanisa. Nilikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mchungaji Patrick. Mungu Baba, natubu, naomba niangalie kwa jicho lako la huruma. Mungu, naomba sikia maombi yangu, Mungu wangu.
Ninajuta, moyo nao wauma, misuzi ninalia, mateso yanipata, majuto ninajuta, moyo nao wauma, misuzi ninalia, mateso yanipata,